Malengo ya mradi ni kuangalia nyanja kuu kama tano hivi, ambapo nyanja ya kwanza wanaangalia kumwezesha mwalimu aweze kufundisha vizuri. Kwa hiyo tunasema kuna ufundishaji nyanja ya kwanza, kuna ujifunzaji nyanja ya pili, lakini wamejikita sana kwenye masuala ya ujumuishi, kwamba wale wanafunzi ambao wanatoka mazingira magumu, wengine yatima, wale ambao ni disable, tunawachanganya wote. Hawa wako katika makundi 13. Nafikiri watawapitisha hawa. Kwa hiyo wale tunasema ni wanafunzi ambao wanahitaji kusaidiwa kwa karibu. Kwa hiyo mradi umeona kuna umuhimu wa kuhakikisha wale wanafunzi wanapata mzunguko wa elimu na wanamaliza kama wanafunzi wengine. Lakini kipengele kingine wanachokiangalia, wanaangalia kuimarisha mifumo. Kwa hiyo ndio maana unaona hata Mwalimu Happiness hapa amesema mtapitishwa kwenye mambo ya tehama. Sasa hivi ulimwengu ni wa kitehama, si ndio? Na mambo mengi lazima yanaenda kidijitali. Kwa hiyo baada ya kupitishwa pale, basi tunaona inakuwa nyepesi hata wewe kutafuta material za kufundisha, sio ile kusubiri oh, sina vitabu vya kufundishia na vitu vya namna hiyo, si ndio? Lakini pia umejikita kwenye kutusaidia kumalizia maboma ya madarasa pamoja na ofisi za walimu. Lakini cha msingi, na ndio maana mmechukuliwa kila shule mwalimu mmoja, tunatakiwa tuhakikishe watoto wetu wanaweza kuongea lugha ya Kiingereza, si ndio? Na ndio maana mmeletwa nyie ambao mnafundisha madarasa ya chini ili tuweze kuwaandaa wale watoto waweze kuzungumza lugha ya Kiingereza. Kama mnavyojua, mtaala huu umebadilishwa sasa, umekuwa ni mtaala mpya wa 2023. Na kwa kupitia hii program, ule mtaala tuliweza kuwezeshwa kwa mara ya kwanza. Walimu waliweza kuwezeshwa jinsi ya kutumia huu mtaala ambao utaishia 2027, kwa maana ya wanafunzi wataishia darasa la 6. Kwa hiyo mtaona mwaka kesho kutwa tutakuwa na candidates wa aina mbili. Kuna watakaokuwa wana phase out kwa ile miaka 7, lakini kuna watakaokuwa sasa wanaanza kumaliza shule kwa kuishia darasa la 6. Tuko pamoja? Kwa maana hiyo, wewe ulivyochukuliwa hapa, wewe ni kama balozi. Sisi tuna imani kwamba utakachojifunza hapa chote, utakachojifunza hapa, cha kwanza ukifika shuleni lazima uwasilishe kwa mkuu wa shule, si ndio? Na utamuomba atenge muda, kama ni muda wa chai, kama ni muda wa chakula, kama ni baada ya masomo, ili uweze kuwapitisha walimu wote kwa utakachofundishwa hapa kwa siku ngapi? Siku 3. Tunaelewana? Na baada ya mafunzo haya tuna imani Dodoma Jiji itakuwa inaongoza.